Manake ni kwamba shughuli za uchumi zinaendelea masaa 24, na zikiendelea manake mnajiinua kiuchumi. Uboreshaji wa miundombinu ili kujiletea maendeleo utakwenda pamoja na uwekaji wa barabara za barabarani taa. Ilikuwa ni mpango wetu kuweka taa kubwa hizo zote taa, na tulifanikisha, lakini bado tunafikiri kwamba iwekwe tena taa ile lami ya kutoka Frelimo ikaunganishe na ile ya kwenda kwa DC, ili watu wakiweza waweze kufanya biashara kwa muda mrefu zaidi. Lakini tuna changamoto katika mitaa yetu ya Ulolesi. Wakati mwingine unakuta kunapokuwa kuna changamoto ya miundombinu ndipo tunapoweza hata kuvamiwa, kwa sababu hakuna vyombo vya moto vinapita kule. Kwa hiyo ndugu zangu, ipo mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu yetu ya barabara, sio tu barabara, na ili kuzilinda barabara hizo bado tunatafuta network ya mifereji, kuweka mifereji ili wakati wa mvua pia barabara zetu ziweze kupitika. Ndugu zangu, ili tuweze kuendelea na kufanya shughuli za uchumi, lazima tuendelee kuwa na utulivu na amani. Ninachoahidi, nitaendelea kuhakikisha kwamba katika jimbo letu la Iringa mjini kunaendelea kuwa na amani na utulivu. Nawaahidi sitakuwa mbunge msumbufu, mbunge ambaye ukiweka mkutano tu polisi wanajipanga na mabomu, wanajua unaweza ukahamasisha lolote. Mneki na kuahidi leo, umenionya kwamba niwe mbunge mtulivu. Nitahakikisha tunashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha wananchi wa jimbo langu Iringa mjini mnaendelea kuwa salama, mnakula bata, mna enjoy, mkiwa Msichoke, mkiwa Mfaranyaki, mkiwa Kijiweni, mkiwa Mwipinye, mkiwa Machinga Klabu. Mnaendelea kuenjoy, mkae kwa amani na nini jamani, na utulivu. Ili muendelee na biashara zenu lazima kuwa na amani na utulivu. Tutashirikiana, lakini tutawapa polisi pia ushirikiano kwa kuhakikisha kwamba na sisi katika mitaa yetu tunaweka ulinzi shirikishi, si ndio jamani? Tunakuwa na ulinzi shirikishi ili kuhakikisha mitaa yetu inakaa kuwa salama, ili tuweze kuendelea kujiletea maendeleo. Ndugu zangu, ninaomba sana, zipo changamoto, yapo matatizo, vipo vikwazo, yapo mahitaji. Hayo ndiyo jukumu langu kama mbunge. Wakati wowote, muda wowote, nawaahidi kushughulika na kero za Wanairinga, kushughulika na matatizo ya Wanairinga. Ninajua vijana wetu wana struggle sana, wana hustle kutafuta fedha. Bodaboda wanajitahidi,